Maeneo ambayo yanapelekwa kwa ajili ya uhaulishaji na anapewa mwekezaji, unakuta kabisa, kwa sababu lengo ni mtu anataka eneo na watu wa mipango ya matumizi wamejikita pale, wamepanga, anaahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Wananchi wanakuwa na tamaa kule kijijini kwamba hapa tunaenda kujengewa shule, tunaenda kuwekewa sijui zahanati, tunachimbiwa kisima. Anaweza akaanza mchakato kidogo kidogo, alafu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea, na wakati huo tayari ardhi imeshachukuliwa na mwekezaji. Migogoro inakuwa ni mingi. Kwa hiyo tusingependa haya yajirudie katika maeneo yenu mnayofanya kazi, kwa sababu tunategemea pia na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya kuwaelimisha wale wananchi watambue kwanza thamani ya ardhi na wasio wepesi wa kuachia ardhi yao kwa sababu tu ya tamaa ya wawekezaji wamekuja, alafu wanakuwa na ahadi ambazo hazitekelezeki. Mwisho wa siku wanarudi kilio chao serikalini. Lakini ukiangalia kuna kazi imefanywa pale na taasisi au serikali yenyewe kwa kijiji pale kwa kutumia halmashauri au tume ilikuwepo pale, lakini mwisho wa siku changamoto zinakuwa ziko pale pale. Kwa hiyo elimu tunayoitoa pia ni kuwafungua akili wale wanakijiji kule wasiwe na ile tamaa ya kuwa na kupokea vishawishi ambavyo mwisho wa siku au ahadi ambazo mwisho wa siku hazitekelezeki.